Of that opinion say aye. As many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Mimi Raila Amolo Odinga nimechoka.
Nimeshtuka yangu yote.
We,
Nimeshangaa kushangaa mshangao.
me and you both.
Apparently, State House is spending 48 million on a daily. And this is from the ngoja.
Wacha kusema haraka, rudia tena. Rudia, rudia.
Inasemekana kuwa from July 2025 up to January 2026, the expenditure in State House alone is roughly 48 million a day.
Day.
Welcome to One Bold Brain. My name is Homer Brian and I'm with Boss Desolo.
Boss Desolo? Yes.
State House.
Yes.
In a day, they are spending 48 million per day on average. 48 million per day.
Which is not even in
State House. State House peke yake, si ati tunasema ati serikali inafanya State House peke yake.
Peke yake. Peke yake.
Nyumba inaitwa State House na watu wake wanatumia 48 million per day, na tena wanalipwa mshahara mwezi ikiisha.
48 wenye wako ndani 8 million per day.
Boss Jasolo.
What is the
An average, let's do an average per day. Tuko na hours ngapi per day? 24 hours.
24 hours?
2 million per hour. State House. 2 million per hour State House.
What is the agency nini inaendelea yenye hatujui yenye hujatuambia?
Ni hustler ndio president. Hustler na hustle.
Ni chai ndio wanakunywa ya 2,000 mbili ama ni hustler is hustling.
Hustler is hustling. Yes.
That is just balancing the balances.
Yeah.
Ili pesa ingine ipotee mahali. There is nothing, hawatumii 48 million.
Yeah. 48 million, what do you mean? Kwani mnakunywa nini na mnakula nini?
Ndio nakwambia what is very simple. Kitu yenye happen there is very simple.
Yes.
These guys wana balance sheets, receipts, ili ukuja kufanya audit unapata yenyewe wanatumia 48.
Yes. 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 48 million per day.
Imekuwa balance, but pesa yenye labda wanatumia ni kidogo sana, but sasa hii inaenda kwa mfuko ya Kasongo hapo ndani.
Hey. Yes.
Kuna mali inaenda tu kwa mfuko ya Kasongo.
Haki Kenya, hii Kenya.
And hizo ndizo pesa zinatumika sana sana kwa mobilization ya vijana ku help wengine.
I think hii Kenya kama una pesa wewe ndio kuna shida. Yvonne Okwara once said in Citizen, if you are poor, you are the one who have problem.
Yes. It's your own problem.
Being poor in Kenya is a problem.
It's your own problem.
48 million per day.
Per day.
Na hao watu tena wote wanalipwa mishahara end month.
So,
Nakumbuka hiyo si ati ni budget ya president ati ya kukula, hii ati ya kutravel.
hii si budget ya president. Hii si budget ya traveling. Hii si allowances ya watu.
Nyumba State House
Hii ni zile tunaitanga miscellaneous.
miscellaneous
Ya State House. But then miscellaneous ya State House is 48 million per day.
million per day. State House. Uliona ile video ya sijui ni I don't know, I don't want to quote names kama siko sure.
Nimefanya?
That video whereby kuna some MPs were counting money wakipima pesa kwa weighing machine. Did you?
Yeah, I can remember that.
Yeah. Hiyo ndio 48 million nadhani penye inaenda.
Hapo ndio inaanza.
Huwezi tumia 48 million, kwani mnakula nini?
Hakuna 48 million a month.
Nini mnafanya? Na si ati hao watu walipi mshahara, they will be paid at the end of the month.
And they have allowances at the same time.
Yeah. Kwani unawalipa allowance za nini zenye wanatumia 48 million per day? It doesn't make sense, man.
Kasongo will just work.
But Kasongo says that watu wake wanasema Uhuru Kenyatta pia alitumia the same. So why did you not complain?
But sasa when Kasongo was wakati alikuwa anaomba kura zetu, alisema hustler hustler, mama mboga atakumbukwa, mtu mjamaa wa pikipiki atakumbukwa.
Alisema hustler hustler.
Then again hakuwa afanye kama Uhuru alifanya.
Alikuwa akuwe better.
Alikuwa akuwe better than Uhuru Muigai Kenyatta.
Yeah.
So you can kwanza yeye au hiyo team inaitanga Uhuru Kenyatta mlevi. Hao wameokoka. Sasa hii mambo ya 48 million wanataka kujicompare na mtu mwenye mlevi inakuwa aje?
Crazy one.
It's very crazy. Kasongo should work.
Yes.
Ni hii 48 tutakuja kufuatilia baadaye.
Yes.
Then watuambie nini inaendelea.
Crazy.
Very crazy.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi anasema hawa jamaa ODM hawezi pewa deputy kwa sababu hawana numbers.
Yes. Yes, I was.
Sifuna amechukua kila kitu.
Oscar Sudi is the only honest MP I have ever known.
So you're saying Oscar Sudi is saying the truth.
He's always saying the truth.
Unataka kusema Oburu Dr. Power.
Sasa unajua Oburu anataka power, hatujui ni power gani. Hapo clarify. And again ground ilikuwa mbaya Tononoka na ground ilikuwa mzuri Kitengela.
Ama anataka power power boy. Yes. Yes.
Automatically hata Oscar Sudi could see that ground si mzuri na wajamaa wao.
Yeah. Yeah.
So ni better tu awaambie tu kwa.
Juu Oscar Sudi anasema Sifuna anasema Oburu na watu wake hawana power.
Yes.
Na hawezi pewa hiyo power ya deputy.
Hawana power. Sasa unajua kupata kiti ya deputy lazima ukuwe unaweza mobilize not less than like 2.5 million.
True.
Ndio president alete na zake muunganishe ndio kuwe. Unajua si story tunapiga.
It's numbers, yeah.
Ni it's numbers tunahesabu hapo.
Yeah. Lazima kuwe numbers.
Sasa Oscar Sudi ameshafanya hesabu yake, ame realize yenyewe this guy wanataka deputy lakini wanaleta nini kwa And that's why kila mtu ametumwa kwa ground.
Yes. Ni jokers. Yeah.
Muende kila mtu apime.
Yeah.
Inakuwa aje? Ndio maana unaona
People are hitting the ground. Gladys anasukuma ground saa hii. Atandi wanasukuma huko Siaya, kila mtu anajaribu kumobilize home ground.
because for you, kila mtu anajaribu kumobilize home ground, but sasa where the problem is ni hiyo kitu ilifanyikia Gladys Wanga hapo ahead.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Yes, alijaribu kufunika na hii ingine ya Migori, lakini the problem is ile dalili yenye tumeona Siaya,
Ya leo? Yes. Yeah.
kitu isifanyike because itarudisha bargaining power yao chini na itakuwa inawaitisha pesa mingi kumobilize vijana waingie kwa ground wakuje wa support hiyo rally zao.
Okay. Dr. Oburu Odinga atakuwa ngangari.
Yeye naye atakuwa ngangari na mstari zake za comedy.
Atakuwa ngangari. Atakuwa ngangari.
Sasa tuna sisi na tunangojea sana.
Atakuwa ngangari. Yes.
At least wa jamaa wa content pia wapate content kisonga.
Yes.
So yeye naye hatuna shida na yeye. But then Dr. Oburu is doing a very good job.
I think so.
Yeah.
Boss Jesolo.
Yes.
Hii issue ya State House.
Yes.
Wewe kama citizen, una feel aje? 48 million, unasikia nini?
I think they should hata haingetufikia sasa because it's really hurting. Then again, automatically that's what's happening in the State House.
Yeah.
I think ni kufa ya maji.
Kufa dereva ama kufa ya maji? Kufa ya maji, which is that, Boss Jesolo bwana? Kama
Kufa ya maji ni kuwa hujui kuswim na umejipata umekuwa kwa maji.
utakufa.
Sasa wanakufa na kila kitu. Ukipata kitu ushike unaenda nayo.
Oh, yeah, true, yeah.
Ukipata mtu ushike unaenda naye.
Yeah, true, yeah.
So these people are trying to use whatever resource they can use. Ikuwe yao, waibe, waibe, waibe.
Wamalize.
Ikifika time ya campaign, kukuwa na pesa ya campaign, wakipoteza, wakuwa walishaiba, mwenye anaingia kwa hiyo kiti atapata tabu kidogo, kwa sababu utapata things are not well balanced.
Yes. Yeah. Juu naona bado Farouk is still complaining, oh, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, nini, si ako kwa siasa.
No. These people are in government.
Yeah, they have control.
Calling the name of our former president does not help anything because they have all resources, be it human resource, be it money, be it gold, everything they have.
It does not help anything. Hao ndio wako in power. Yes. Hata wakitaka kujua penye analala wanajua. Yes. Yeah.
So what they should do is that to use their resources to make sure that they curb.
Yeah.
Kama kuna kitu yenye Uhuru anafanya, they can curb it.
Sure.
They are the government.
Yeah.
So they should not complain about Uhuru Kenyatta.
Sure.
But I know they are just using Uhuru Kenyatta as a way to manipulate people, so that people to realize that hata Uhuru aliwaangusha na Raila, lakini bado anataka au vijana kina Sifuna wanatu Uhuru ndiye anawatuma.
Okay. Yeah. Wanasema yes.
But what I know is that Sifuna and Babu Owino have always been consistent with whatever they have been saying.
Yes, true. True.
So I don't see the change anywhere.
Yes.
So if there is something Uhuru is giving them, I think it's also not bad because that's still our money.
True.
Because even like na Oscar Sudi na hii government ya sahii, they always say that kuna vile familia ya Kenyatta ilifanya hivi na hivi.
Ah, Uhuru naye aliiba.
Sasa hapo kama kuna kitu yenye Uhuru anaweza kuwa anapea vijana yetu kuwanacha for the next generation leadership.
Super highway deals ni nini? Yeah. Yeah. Lakini unajua akiwapatia ataitisha. Akiwapatia ataitisha.
We don't care. What we need is that if Kenyans' lives, if the lives of citizens can improve through the leadership of Babu Owino, we'll be very happy.
Yeah. Okay, viewers, thank you for watching. Please share, subscribe and like. Boss Jesolo, final word.
Finally, what I can say is that I came to realize, I'm sorry to bring this now, I came to realize that kumbe Sakaja is the first governor to hand over some jobs to the national government without being requested.
Okay. Yes. Useless fellow. Useless fellow.
And kumbe again, Kidero is the only governor mwenye hakuwahi itisha usaidizi kwa kazi yake.
Very useless. Na hata Sonko anasema ati alipewa kamnyuzi, alipewa kwa kitu. Ah, alipata akiwa amelewa.
Ndio kumaliza.
Ati unye alimcheza.
Sasa the funny thing is that I najiuliza,
Na Sakaja jana, he's shameless. Anatuambia ati yeye amekunywa chai hajapewa kitu. But I think he's a young man, man.
I think
Tulidhani tukielect young leaders they will be able to do better for their people.
no. Even if you are elect young leaders, you cannot just pick a doctor to engineer the engineers in electrical department.
Yes. Yeah.
Let us say like Kenya Power, unachukua daktari wa upasuaji ya kichwa unamwekea watu wa Kenya Power.
Yeah. Yeah.
Hiyo job haitaenda vizuri.
Sakaja, unajua Sakaja hatujui yeye alisoma nini.
Kitu yenye iko hapo, kitu yenye iko hapo, kitu yenye iko hapo, si ulisikia hizo scandals za Sakaja za masomo.
Sasa hatuwezi mpatia title. Yes.
Kitu yenye iko, we don't know the capacity of Sakaja, what he can do for us.
True.
So he did well kuwa super senator.
Yeah.
I think Mambo na legislation, Sakaja can do well. But sasa mambo na management ya county kidogo inataka some capacity.
Sakaja is shameful. It's shameful. Yeah. It's shameful, Sakaja.
And that's why we can tell the Nairobian people that they should just pick somebody who's full capacity.
Yeah. I think Nairobi, I think Nairobians need to try Babu.
And that person is Babu Owino. They can try Babu.
Yeah.
They tried, they worked for them.
Yeah.
They tried Sonko, didn't work for them.
But Sakaja, man, Sakaja is a failure, man. Hiyo town ni chafu.
Yeah.
Hiyo town haina street lights.
Sakaja naye ni one time.
Ah, Sakaja is a joke.
Si kwa ubaya, lakini
Yani, but I just don't understand. How can you just go and hand over some responsibility that are yours to other people to help you when you have all the powers to do that job yourself?
Frank, first, you have all the powers.
Yes.
Second, there is resources.
Yes.
Third, we have intellectuals who you can hire to help in departments you are not conversant with.
Okay, Sakaja say Nairobi na work.
Bro, saizi wewe unataka umepewa contract ya engineering na wewe umefanya computer science.
Yes. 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 Niko nje.
What you do is very simple. Unachukua simu yako, una call engineer Vicky Chimo Kiro, anakuconnect na maengineers wenye watakusaidia kufanya kazi.
Yeah. True.
That's the only thing Sakaja would have done.
Yeah.
But hii kuenda tu yenyewe imenishinda, I think there is something under what we don't know.
Wanakula, kuna kitu wanakula.
Behind the curtain hapo ni kukula.
Hiyo ni mchezo.
Na mtu anajitoa kwa
Na nashuku kuna pesa inaingia.
pesa. Sikiza, si pesa imeingia, si pesa imeingia, pesa iko ishaibwa, lakini nataka kufunikwa.
Pesa inaingia na serikali inataka kukula. Yeah. Yeah.
So ile ufunike vizuri, unaingiza government.
Yeah. So to make it look stupid, ati Musalia Mudavadi ndio chairman wa hii kitu yao, hii corporation.
Serikali ikishaingia, nobody will follow it up.
Alafu deputy wake ni Sakaja. How can Sakaja be deputy to Mudavadi na Sakaja yeye ndio the duly elected governor of Nairobi County? That's bullshit. Seriously?
Even
Sakaja. I am disappointed.
not even disappointed, the government not of the day.
Yeah.
Listen, the government of the day, they didn't look at the picture.
Yeah.
How we see.
Watakula.
Unajua unaweza sema Mudavadi akuwe chair, Sakaja akuwe deputy pale behind the curtain, but ukuja in front hapo uweke Sakaja tu mbele, Mudavadi akuwe nyuma.
Yeah. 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 Yeah.
Nyinyi mnajua mna because hiyo ujinga yote inakuja kwa inafika kwa public domain.
Bullshit. So, yeah.
And they know very well we will criticize it. It's wrong.
Sakaja is a failure to the
Elected by the Nairobians, but not doing anything at all.
Yeah. Sakaja is a disappointment.
And that's why sometimes I tell Kenyans that we just don't follow waves.
Yeah.
We should be sincere. Sometimes,
I think even they should have appointed that other guy who had a reputation of being a guy.
Igathe.
The guy was good. He had that CV.
But
He has, yeah.
the problem was just the issue. He was not strong.
You're not strong.
He was not strong. So, you know, when you're not even strong, even if you have the capacity, we are not even sure of your capacity.
Yeah, but I think Nairobi needs somebody who
First, Nairobi needs somebody who is tough.
yeah, you need to be tough.
That one alone, because the government, kuna vile government itakupush mahali.
You remember Kidero Chapat Shebesh Coffee?
Shebesh kidogo. Na Shebesh akatulia.
Yeah. It was wrong though, but maybe it showed that Kidero in the background, he was a not joke.
No, but it was not wrong.
He was a not joke.
It was not wrong.
No, don't say that.
Bro.
Don't.
Huwezi enda kwa ofisi ya mtu unapiga kelele.
It was wrong.
You follow due process, bro. So you slap.
It's true, but it was wrong.
It was wrong. I know you with the.
Yes, it was wrong. It's violence.
Let us defend our women.
Yeah, it was violence.
Nobody should slap our women.
Yes.
And the issue was Elisha.
Elisha. No, I just brought it up to show that he was a tough man.
He was a tough man.
Okay, viewers, thank you for watching.
Yes.
Please subscribe. Na tukilala tukiamka tujue 48 million imeanguka.
Imeenda. Kila time ukilala ukiamka 48 million imeenda.
48 million. Haya, Uhuru alituambia 2 billion na yeye zilikuwa tu zinapotea kwa hewa. Lakini sasa hii ya Ruto hatuambii gani zinapotea kwa hewa, lakini tunajua yeye kwanza yeye kwake 48 million.
Viewers, comrades, tukutane Kakamega.
See you.